Katika kuwahusia wanawake mambo mazuri, tena kwa utaratibu uliokuwa mzuri, tanazuul maanawi kidogo kachumbari. Wahusieni wanawake mambo mazuri tena kwa utaratibu mzuri. Kwa nini? Hakika hawa wanawake mnavyowaona, khuliqat min dhila'in, wameumbwa kutokana na ubavu wa kushoto, kwa maana asli ni mama Hawa. Tena wa inna a'waja ma fi dhilai a'la, hakika mbavu iliyopinda kuliko zote ni hii ya juu, ndiyo imepinda sana. Sasa hii ukiletea ubaunsa kama unavyoziwia watu kuingia bure uwanja wa Taifa, ukataka kutumia nguvu kumnyosha mwanamke, fa idha dhahabtahu tuqimuhu kasarta, ukiwa lengo lako unataka kutumia nguvu kuunyosha ubavu kama huu, kasarta, matokeo utavunja. Wa idha taraktahu, na ukionea huruma nitauvunja, ni uache kama ulivyo, lam yazal awaja, utaendelea kubaki kuwa umepinda. Hivi cha kufanya, fastausu binnisai khaira, jitahidini sana kuwaelekeza wanawake mambo mazuri kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Mwisho wa maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio khutba kasema shekhe, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika jumla ya alama ya kujua uwepo wa Allah, lakini si uwepo tu, na uwezo wake na huruma yake na mapenzi yake kwenu, pindi pale ninyi viongozi wa dunia wanamume alipokuumbieni kitu cha kutuliza network wanawake, kwa maana ya kwamba katika mihangaiko yenu kuna wakati network inavurugika, mukawekewa mwanamke aweke sawa huo mtandao wa Tigo ukae vizuri. Lengo nini? Tena huyu mwanamke anatokana na ninyi wenye lengo lake litaskunu ilaiha. Upenda sana hapa kuchelewa kidogo, sio sana. Lengo mutulizane kutokana na vitu vyao, sio tutulie kwa sababu ya wanawake. Hakuna anayetulia kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne na bado ukawa mapepe mnazi, isipokuwa tunatulia kwa vitu vya wanawake. Litaskunu ilaiha, kaficha wenyewe wanasema majazu na akli. Litaskunu ilaiha inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Litaskunu ilaiha. Kwa hiyo wanamume, tutafute vitu vya wanawake tuviteweze, watupe. Wanawake wana hazina kubwa ya mapenzi. Tusipotuliza vichwa tukazitafuta hazina, tukaleta ubabe kwenye ndoa, tukaleta maguvu kwenye ndoa, vile vitu vyao vya kutuliza akili zetu na nyoyo zetu na miili yetu hatutavipata. Tuliza akili, tuliza moyo wako. Namna gani utamvuta mwanamke? Kwa sababu mwanamke Mungu alivyomuumba amemwekea vitu havihitaji university, vinakuja irtijalan. Na hivyo anavyo mwanamke tu, mwingine yote akiamua na mimi niolewe, hivyo hawezi kuwa navyo, sharti awe mwanamke. Ndiyo maana litaskunu ilaiha. Wewe ukiamua kuolewa olewa, lakini utabaki kuwa dume, kiuno kitaendelea kuwa kama chuma, shingo, yani itakuwa hivyo, dume atabaki kuwa dume tu. Ili vitu vipatikane kwa mwanamke, litaskunu ilaiha. Alafu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu akafunga kati ya hao wanandoa. Sasa wakishafunga ndoa katika utaratibu kama huu, Mwenyezi Mungu akatengeneza mawaddatan, mahabbatan dhiqiyatan adhima, mapenzi ya ndani kiasi kwamba ukiumwa na yeye anaumwa, ukifurahi na yeye anafurahi, ukicheka na yeye anacheka. Maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu faata alhabibu yazuruni fabaritu. Kwa hiyo mapenzi yako, lakini pia warahma na huruma na mapenzi, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan. Dr. Said Muhammad Baashin anasema ni riqatun, ni rahma, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan, kiasi kwamba ukijisikia njaa haoni raha ila umekula, ukijisikia homa haoni raha ila imepoa. Na ndiyo maana mtu mmoja alipoyazingatia na kuelewa ndoa alisema, innama dunya ta'amun wa sharabun wa mana Mun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia sa kuona una enjoy katika dunia ni vitu vitatu, lakini hivyo vitatu vina imamu wake. Hicho cha tatu ndio imamu. Wa innama ju'ila al-imamu li utamma bi. Mtume anasema imamu kawekwa ili yafuatwe. Wewe ukija kuswali hapa ukimbishia Sheikh Walidi ufai kuwa maamuma, kajenge msikiti wako. Ukiwa maamuma lazima umfuate imamu. Mtume kasema innama ju'ila al-imamu li utamma bi. Unaanza fujo wewe sio imamu, si ukajenge wa kwako? Ndio, kajenge wako kafanye fujo kwa babako. Almuhimu, hakika si vingine, dunia ni vitu vitatu tu. Taamun, kwanza ule unachokitaka mwenyewe, sio unakula unachokipata. La pili, wa sharabun, kunywa unachokitaka. Unatamani juisi upate juisi, usianguke kwenye togwa. Alafu la mwisho ndio akafunga, ndio imamu sasa. Wa manamun, kinaya, mahala pa kwenda kupeleka usingizi wako. Sio kiza kikiingia unauliza Kristina, Mariamu, Jonefia. Ujue sasa usiku umefika, usingizi wapi? Wa manamun, habari hizi za leo. Na akasema yale mawili yote achana, ili la mwisho akasema fa idha ma fata hadha. Kijana aliyekuwa yuko vizuri likimkosa ili la mwisho ili la usingizi, faala dunia salam. Wewe haupo duniani, bye bye buriani baba Nyerere, wewe umeondoka haupo. Mwenyezi Mungu atujengee ndoa yetu ya vijana wetu, aifanye kuwa ni ndoa yenye baraka na kheri, awape watoto watiifu wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awape watoto wenye kuheshimu wakubwa na wenye kuheshimu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, awakunjulie milango ya riziki, awaondolee kila husda na vijicho na mabaya mbalimbali ya kiafya na ya kiriziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ud'u Allah wa antum.
Hutuba ishasomwa, maneno ninayoyasema mimi ni yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwozesha Sayyidina Ali kwa binti yake Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha. Alimwambia, uzawijuka Fatima hiya laka ala an tuhsina suhbataha, huyu ni wako, lakini sio wako wako tu, kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri sana urafiki wake. Haya maneno wewe sio mwenyewe, lakini kwa sababu umewekwa hapa, yapokee, umwambie yule bwana kule Shamsuddin, anaitwa Shamsuddin mkwe wangu, umwambie bwana Walidi, amme yake Rahma aliniambia hayo, nikwambie Rahma ni wako, lakini ala an tuhsina suhbataha, kwa lengo la kufanya vizuri urafiki. Mke na mume ni mtu na rafiki yake, mtu na ukikosekana urafiki, hayo yote aliyosema Shekhe Mziwanda huyapati, huwezi ukayapata hata kidogo. Kwanza utangulie urafiki, na urafiki unakuwa na nafasi kubwa sana, sharti ukitariwe na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa marafiki na akachaguliwa wapenzi, vitu viwili tofauti. Sisi huku ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wasiotakiwa na wenzetu wale ni marafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi mtu kwa rafiki yake ana nafasi kubwa, husameheana, hushauriana, huelekezana. Na watu wengi Waswahili wakati mwingine huwa wakachukia, huyu anampenda sana rafiki yake kuliko ndugu yake. Ndiyo mipango mara nyingi utamkuta mtu rafiki yake humpa siri zake nyingi kuliko ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Hujaona hivi eh? Ipo. Hata wewe unayo rafiki yako unamnongoneza kila kitu kuliko kaka yako na ndugu yako. Kwa hiyo mimi ndio hotuba yenyewe. Shika hili la urafiki, kwa sababu tutakuwa tunabadilishana mawazo, na kikubwa akanambia tunasameheana na nakuomba nisamehe. Baada hapo, baada ya dakika chache akafariki. Kwa hiyo linaingia neno hilo, umwambie Shamsuddin Rahma ni wake, ala an tuhsina suhbataha, akawe rafiki yake mzuri sana, wataishi vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Namuozesha yule anayekuwakilisha.
Au aliyokuwakilisha wewe katika ndoa hii kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kwamba wakakae kwa wema, na endapo itatokea kuachana, jambo kuwa sio vizuri na hatudhani kama itatokea hivyo, basi wakaachane kwa wema kabisa. Sawa sawa. Bwana Lukman Shafi Mfuruki namuozesha anayekuwakilisha wewe katika ndoa yake Shamsuddin Yahya Mfuruki, Shamsuddin Yasin Mfuruki, kumuoa Rahma binti Umar Alhadi Umar kwa mahari yao waliokubaliana. Sema nimemkubalia
Ndiyo, nimekubalia
ndoa yake,
ndoa yake
Shamsuddin
Shamsuddin
Yasin Mfuruki kwa mahari yao waliokubaliana.
Yasin Mfuruki kwa mahali yao waliokubaliana.
Nimemuozesha. Sema
Nimemkubalia.
Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Na alhamdulillah tunalimaliza jambo hili na waona watu wawili. Namuona mwamba Sheikh Yahya Wavumbi kutoka Pugu, nimekuona. Lakini mwisho kabisa ameingia Sheikh Uthman bin Khamis, kaka nimemuona. Na siku zote wanasema al-umuru bikawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho. Kwa vile umekuja mwisho, tufanyie dua. Alafu ya mwisho kabisa atafanya Sheikh Ramia.
Ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma astur hadhaini shakhsaini min uyubi dunya wal akhirah wal bala'i wal mardi wal fitna wal hasadi was sihri wash shaitani wash shadaid ma dhahara minha wa ma batan ma la yakshifu ghayruka innaka antas samiul alim. Birahmatika ya arhamar rahimin.